Taasisi ya Power on Fitness inayojishughulisha kumradhi na mafunzo mbalimbali ya ukakamavu kwa kushirikiana na kampuni ya Mabibo hii leo wameendesha kampeni ya mazoezi kwa umma ambapo mamia ya wakazi wamejitokeza katika kampeni hiyo iliyoendelea katika viwanja vya michezo vya Leaders Dar es Salaam.
Sababu kila siku wewe ni India au Mwananyamala. Kwa hela yako uliyotumia uliotafuta kwa mwezi mzima inatumika kwa daktari kwa siku moja. Kwa hiyo naombeni sana Watanzania wenzangu na wapenda mazoezi, tujitokeze kwa wingi sana kama hivi tulivyojitokeza. Lengo na nia yangu mimi si biashara, kwa sababu nina imani mazoezi kwenye majimu ni gharama, lakini hapa ni bure bure kwa afya yako. Hebu jifikirie Mtanzania mwenzangu, kuandalia kitu kama hiki kujitokeza haipendezi. Karibuni sana kwenye uwanja wa mazoezi.
Mazoezi yana muhimu wa vitu kama vitatu. Kwanza, yanatengeneza urafiki, watu wanafahamiana. Lakini pili, kiafya, mtu anayefanya mazoezi anakuwa na afya nzuri kiakili, kimwili. Lakini tatu, katika mazoezi watu ndio wanaotengeneza network kibiashara. Huwezi kukaa nyumbani tu ukasema kwamba utafahamiana na watu, lakini kupitia mazoezi mnafahamiana na watu. Kwa hiyo naweza kusema hivyo kwamba mazoezi yana vitu vitatu ambavyo ni muhimu katika maisha ya binadamu.
Kuna kisukari, presha, maradhi ya figo, mambo mbalimbali. Lakini once unapokuja kufanya mazoezi, kwa kweli tunakuwa na afya njema. Hiyo bila kuficha. Mimi kwa age yangu nimejionea mimi mwenyewe, sasa hivi homa kwangu imekuwa ni history.
Ni mama watoto wanne, lakini mazoezi, tangu nimeanza kufanya mazoezi, mazoezi ni mazuri sana. Nimeona faidika kwa mambo mengi sana. Hususan magonjwa unakuwa huyapati, maana malaria hii sijui magonjwa ya madogo madogo yani hupati. Unakupitia mbali kwa sababu mazoezi yanakuweka unakuwa fit.
Wakati tunaanza mazoezi, kabla hatujaanza mazoezi tulikuwa na vitambi vikubwa sana. Lakini baada ya kupiga sana mazoezi, vitambi vyote vimeisha na sasa tuko fiti. Kwa hiyo tunafurahia sana mazoezi na tunahamasisha watu wengine wapende kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi.
Lakini nilikutana daktari mmoja akaniambia, hebu jaribu fanya mazoezi ili upunguze uzito alafu uone. Nilivyofuata vile daktari alivyoniambia, nimefanya mazoezi na sijawahi kwenda hospitali na sijawahi kuumwa, na uzito wangu uko wastani. Kwa hiyo mimi nasema hiyo ni faida kubwa sana ya mazoezi. Yeah.